Franco wa Jacaranda.
Ongeza sauti kidogo Jakabi.
Asante sana, ni Franco wa Jacaranda na ningependa kuongelea hii mambo ya UDA na ODM. Ningependa kusema kwamba mambo ya ODM na UDA, hii ni branch. UDA ni branch ya ODM na tumekuwa tukiona tangu waungane. Hawa jamaa wamekuwa pamoja tangu kitambo. Na saa hii tuliona wakiwa Kasarani walikuwa pamoja. Na si tukiwa hapa Jacaranda walituletea TV hapa tukaona vile hao jamaa wamepiga hiyo timu nyingine. Na hiyo kitu ni mpoa, si kitu mbaya. Na tunawaambia tafadhali mkiamua kuungana unganeni hivyo kabisa. Na tunaambia Kindiki, Kindiki wewe mambo yako ilikuwa imechorwa kitambo. Na saa hii ndio unaona vile mambo inaendelea. Deputy President anaenda kutoka kwa ODM. Na Mr. Kindiki tafadhali, hiyo sauti yako ya hii, hiyo sauti tafadhali, hii utarudi nao huko kwenyu. Hapo mbele itaumana. Mr. Kindiki tafadhali, hizo pesa unatoa toa kwa hizo makutano, hizo pesa hizo unatembea nazo. Tafadhali Mr. Kindiki, tunataka kujua hizo pesa unatoa wapi. Na tunakwambia Mr. Kindiki tafadhali, hiyo sauti tafadhali itabidi unini kidogo ipande juu kidogo.
Wewe pia huna sauti.
Na tunakwambia Mr. Kindiki tafadhali, wewe ulikuwa umeshachorwa.
Wewe nyamazeni. Nyamaza, nyamaza wewe baba, nyamaza.
Asante sana Mr. Speaker. Tukiwa hapa kwa bunge hatutaki ujinga bana. Hao ma MP wamekuwa kilala kwa hizo ma parliament. Na tunaambia vijana tafadhali, tokeni nje. Tokeni nje hii 2027 vijana. Tunataka vijana wakuwe ma MCA, tunataka vijana wakuwe MP. Na tunaambia hii group ya John Mbadi na Omollo 2027 na 2032 pia nyinyi hapo mbele mjipange, msiongoje Raila kuja wapange. Juu hapo 2032 labda Raila hatakuwa. Nani atakuwa anapanga Nyanza? Tunaambia Raymond Omollo na huyu anaitwa John Mbadi, tafadhali hapo kwa hiyo ministry huko, hapo ndio president alitoka. Usikae hapo unalala hapo kwa hiyo ministry. Tafadhali John Mbadi, anzeni mapema. Ruto pia alianza mapema. Mkilala kwa class, shauri yenu. Tunataka 2032 tu president atoke katika Luo Nyanza.
Maliza. Namba 4.
Asanteni.
20?
2032. Huyo ni wangapi?
Wanabunge.
Sasa hajaanza.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart.
Cheki huyo jamaa. Kama huyo jamaa amaliza nikakata, alafu ananiambia ati sitaki kurekodi.
Nataka niseme kwa hii mada imeletwa hapa.
Mimi ndio nimekata.
Kati ya UDA na ODM.
Hii yenye imeisha.
Unajua sasa tukiangalia UDA na ODM sasa hii ni ndoa. Wameshaingia kwa ndoa sasa. Na mimi nataka niseme hivi. Kwa sababu Raila Amolo Odinga yeye ndo amelea Ruto kisiasa.
One pain.
Na sioni vile baba anaweza acha mtoto wake aende ahangaike. Na ndio kwa maana unaona Raila Amolo Odinga ameamua kusimama na Ruto. Nakumbuka wakati
Art kidogo. Mimi ni speaker lakini sitaki kuinterfere na art. Art. Sometimes tukiongea tuongee vitu serious. Wewe uko na kika. Ruto aliingia kwa parliament mwaka gani? Unasema Raila amemlea kwa kisiasa.
lakini Ruto na Raila si wamekuwa pamoja.
Spika bana. Spika, acha huyu jamaa ongee point yake bana.
Okay. Huyo ni songa songa. Nataka niseme hivi. Unajua Raila yeye mwenyewe Raila amelea Ruto kisiasa. Juu tumekuja tumeona kuna wakati yenye Ruto alikuwa anatembea na Raila wanaenda mpaka Nigeria. Ruto ni mtoto wa Raila kisiasa. Na ndio kwa maana unapata kwa wakati moja, wakati Ruto alienda Kisumu, akaambia watu Kisumu, kama Raila alikuwa ODM na kama hakuchukua kiti ya urais na mimi Ruto nimechukua kiti ya urais, si bado ODM imechukua? Kwa sababu Ruto hao ndo mafounder wa ODM, hao ndo waanzilishi wa ODM. Kwa hivyo yeye Ruto hata akishikana na Raila, mimi sioni kitu mbaya, maana huyu ni baba na mtoto wake. Na kwa sababu sasa Raila hataki kiti irudi mlima, itabidi asupport Ruto 2027. Hata ni Gladys Wanga ambaye ni governor Homa Bay mwenyewe alisema watasimama na Ruto mpaka 2027, na wakasema hawatoki kwa Ruto. Hata Joho nilimsikia akisema hiyo kitu. Kwa hivyo ndoa ya Raila na Ruto, ODM na UDA, hii ni kitu ambaye wameshakubaliana na wamekubaliana. Kwa hivyo mi nasema watu wanaenda kuwa kwa shida ni watu kama kina Sifuna.
Maana Sifuna amekuwa akitumika kupiga Raila vita, kupiga Ruto vita. Ruto aliambianga Sifuna akiwa kule Nyanza, akamwambia tutakupanga. ODM sisi ndo tulianzisha. Na sasa saa hii tunaona Sifuna amenyamaza, maana Sifuna ameona ni kubaya. Hivi juzi nimeona Sifuna na wenzake walikuwa kuna nini walikuwa wanapanga ati wanataka kugura chama cha ODM. Mimi nakuambia Sifuna, unapotoka kwa ODM unaisha, na wale wanakudanganya utaisha kama Ababu na Mwamba. Ababu na Mwamba aliisha tu hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nasema ukipiga Raila hautaweza. Ati unapiga Raila unapiga ODM hautaweza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, vile mmekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi ndo nasema ninaona ushindi uko hapo, na ushindi uko hapo, maana Raila ako na kura zake kama milioni 6, Ruto ako na kura zake, na hizi kura tukishikanisha pamoja saa 12 Ruto anatangazwa yeye ni rais. Sisi hatutaenda kuapisha kama vile Kibaki aliapishwa kwa giza, tutaapisha mchana kila mtu akiona. Nataka niseme ingine. Nimekuja kuangalia hii mambo ya kina mama. Wacha niwaambie ndugu zangu, unaona hawa kina mama ndo wametubeba kwa tumbo miezi 9. Wametubeba kwa tumbo miezi 9. Ni jambo la uchungu na ni jambo la aibu sana. Uangalie mwanaume mwenye mandevu ni mrefu kama msitu anakuja kutukana ati kina mama hapa, anatukana hata Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mmoja wa kina mama, unaona, ambaye ukiona wana maono. Kwa hivyo mimi nasema wamama ndo wapishi, na mama anafaa apatiwe heshima yake, na wamama wanafaa waingie kwa siasa sana. Kwa hivyo mimi nasema tuheshimu kina mama. Hata mimi naheshimu mama yangu. Hata nikienda kwetu mama yangu ninaweza fanya hata kumwoshea vyombo, na sitaangalia umri wangu, kwa sababu niko na heshima mama yangu. Nisipoheshimu mama, ndo amenileta kwa dunia, amenileta kwa hii dunia, amenilea kutoka nikue, anibebe kwa tumbo miezi 9 hadi hapa nimefika, amenipeleka shule. Kwa hivyo mimi nasema kina mama wapatiwe heshima. Hata Karen Nyamu, niliona mwingine hapa anaenda kuwekelea Karen Nyamu, ati Karen Nyamu ndo amemuita State House.
Wewe tulia. Wachana na mambo iko hii bunge, wachana na mambo ya personal. Piga vitu smart.
Sasa mimi nataka niseme hivi, kina mama wapatiwe heshima yao na wapatiwe heshima yao. Kutukana mama hiyo ni mbaya sana na sio vizuri. Tupatie kina mama heshima, maana wanasemanga kanisa litajengwa na kina mama, na ukienda kwa kanisa wamama ndo wengi, hao ndo wanavurutanga wanaume wakuje kanisa. Kwa hivyo wamama wapatiwe heshima yao, na mwenye anatusi mama amelaaniwa na amelaaniwa.
Sawa. Hiyo ni government. Hiyo ni government, hiyo ni opposition. Okay.